Are aliens real?
They're real, but I haven't seen them, and they're not being kept in, what is it?
Area 51.
Area 51. There's no underground facility unless there's this enormous conspiracy and they hid it from the President of the United States.
Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama amekanusha nadharia ya muda mrefu inayodai kuwa serikali ya Marekani inaficha viumbe wa anga za mbali, yani aliens, katika kituo cha kijeshi cha siri kinachojulikana kama Area 51. Akizungumza katika mahojiano kwenye podcast ya The Brian Tyler Cohen Show, Obama aliulizwa moja kwa moja ambapo swali lilikuwa likihoji uwepo wa aliens. Je, anaufahamu na ni kweli? Katika jibu lake lililoambatana na mzaha alisema ni kweli, huenda wapo, lakini sijawaona. Lakini kama wanafichwa basi huenda rais hajaambiwa kuhusu taarifa hizo. Hata hivyo, alieleza wazi kuwa hakuna viumbe wa anga wanaofichwa katika eneo hilo la Area 51 ambalo kwa miaka mingi limekuwa likihusishwa na nadharia ya njama za kuhusu UFOs na siri za serikali ya Marekani. Obama alisisitiza kuwa kama kungelikuwa na kituo cha siri cha chini cha ardhi kinachohifadhi viumbe hao, basi ingelikuwa ni njama kubwa sana ambayo hata rais wa Marekani asingelijulishwa. Hakuna uthibitisho wa siri za serikali kwa mujibu wa maelezo yake. Hakutoa uthibitisho pia wa kuwepo kwa viumbe hawa wa anga za mbali, wala hakusema moja kwa moja kuwa viumbe hawa hawapo, na badala yake alilenga kukanusha dhana ya kwamba serikali ya Marekani inaficha taarifa kuhusu uwepo wao. Kauli hiyo imeibua mjadala mkubwa miongoni mwa wananchi na watumiaji wa mitandao ya kijamii, huku baadhi wakichukulia tamko lake kama mzaha wa kisiasa na wengine wakitafsiri kama ujumbe wa kuondoa hofu kuhusu viumbe vinavyotoka anga za mbali ambazo amezitaja zisizo na ushahidi. Miaka 1950 ndiyo stori na uvumi kuhusu aliens zilianzia hapo kusikika na kuvuma hadi zaidi ya miaka 70 ambapo walikuwa wakidai kwamba aliens ni viumbe wa ulimwengu mwingine wa mbali sana na duniani. Stori nyingi kuhusu aliens ziliandikwa kwenye vitabu mbalimbali na zilikuwa zikitolewa na watu maarufu na wenye ushawishi mkubwa, kukiwa na upande mwingine wa upingamizi wakipuuza na kusema kwamba alien ni viumbe wa ndotoni, wengine wakitumia neno upuuzi wa ubongo. Baadhi walikuwa wakisema ni kweli na wamewahi kushuhudia, lakini wanasaikolojia nao na wanafalsafa walisema kuwa ni tabia ya ubongo kuwaza na kutengeneza vitu ambavyo havipo wakati umechoka. Na maoni gani kuhusu hili? Don't forget to leave your comment behind.